Tazama video hii. Hii video ilirekodiwa na kijana mmoja ambao walikuwa katika kempu katika sehemu fulani hivi huko mapolini, ambao hawa vijana walikuwa na tabia ya kwenda katika mapango, katika sehemu zenye kutisha, katika miti mikubwa na kadhalika, kwa ajili ya kwenda kuchunguza baadhi ya matukio mbalimbali. Sasa siku miongoni mwa siku akafika sehemu hii ambayo ilikuwa ndani ya pango, akataka kwenda kuchunguza kuna kitu gani ndani ya pango. Wakamalisha kamera zao wakawa wanaenda, lakini ghafla wakakutana na tukio hili. Hebu tazama hichi kiumbe, afikisha unaambia ni kiumbe cha design gani? Kama unaambia majini wapo, majini tunapinga hao sio hivi na hivi. Sasa tuchukule hawa sio majini, basi hichi ni kiumbe cha design gani? Na kama huyu sio jini hatumuogopi au tunamuogopa katika design hii, je, hilo jini lenyewe tunasifiwa hilo lipoje? Na kwa nini vinapenda kutuingia katika mili yetu? Chukua tahadhari rafiki yangu, chukua tahadhari. Tuishi kwa dua, tuishi kwa dua. Makusudio kueleza vitu vyote hivi, tuishi kwa dua, tufanye ibada, tumtegemee Mwenyezi Mungu, lakini wakati huo huo pia tuwe ni watu ambao tunadumu sana na dua na udhu, ili Mwenyezi Mungu atukinge na hivi vitu. Lakini na tabia zetu ziweke vizuri, tusiwe wenye vitendo vichafu, tusiwe katika vitendo ambavyo vya ajabu ajabu. Tuishi kwa dua, tufanye ibada. Hebu tazama video hii, tazama vizuri hii video, angalia vizuri kabisa. Hii video ilirekodiwa katika daraja, na daraja lipo sehemu fulani katika sehemu za huko Ulaya. Huyu mchukuaji wa hii video atarekodi, kuna kiumbe kinaonekana kipo chini ya daraja kinatembea kama hivyo, lakini hichi kiumbe chenyewe kinatembea katika hali ambayo miguu yake na mikono inakamata juu, lakini ukiangalia vizuri mgongo wake upo kwa chini. Hasa jiulize, hebu angalia vizuri afu niambie hichi kiumbe ni kiumbe cha design gani? Hebu kiangalie. Maana hii video ilileta mzozo mkubwa sana katika hii nchi. Sasa niambie hichi kiumbe ni kiumbe cha design gani? Kama ni binadamu, hebu angalia binadamu huyo binadamu wa design gani? Na kama ni mnyama, ni mnyama wa design gani? Afu kisha acha comment. Nataka comment zenu sasa hivi. Nimekuja kwa video nyingi sana. Acha comment. Video ya tatu ni hii. Hii video ilipigwa ni mama mmoja alikuwa amekaa na mtoto wake wanacheza, lakini wakati anamrekodi mwanae akaja kurekodi tukio ambalo hajapatapo kujua ni kiumbe gani kile kilionekana kikipita nyuma kwa spidi ya hatari kweli kweli, spidi kubwa kweli kweli. Ni hicho hapa, kiangalia vizuri hicho hicho, ana bonge la chogo, chogo ndingo, hicho hapo. Jiulize ni kitu gani? Hebu tazama video hii. Hii video ilirekodiwa, kuna hawa vijana ambao walikuwa na tabia kwenda kuogelea. Na nadhani wale watu ambao wazoefu wa kuogelea huwa wanafahamu kuna tabia ya kupanda juu alafu najirusha chini. Hasa kipindi huyu kijana yupo juu, kuna wenzake walikuwa chini walikiona kiumbe kipo nyuma ya ile mtu. Wakamwambia kuna kitu kipo nyuma hapo, ukiangalia vizuri. Kijana akachungulia, akawa hajakiona, akasema sijaona kitu. Wakamwambia angalia vizuri, akaangalia tena, kile kiumbe kikachunga kidogo, afu kajificha. Lakini baada ya hapo kikaonekana kikapita. Na wale vijana baada ya hapo wakawa ni wenye kuogopa na wenye kukimbia. Hebu tazama hii video kama hivi. Angalia vizuri kabisa. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Angalia vizuri. Katika hali ya design hiyo. Acha comment yako hapo. Video hii ilirekodiwa na gari moja katika nchi fulani hivi. Sasa hii ilikuwa ni sehemu ambayo kwenye taa za kuongoza magari. Sasa hili gari liangalie vizuri. Angalia vizuri hili gari. Hili hapa hili. Sawa, gari yenyewe ni hii ambayo haionekani. Angalia gari la mbele, lakini kuna gari linakatisha mbele hapo. Angalia vizuri. Kuna gari linakatisha mbele hapo. Sasa jiulize hiyo gari imetokea sehemu gani? Na hii gari ni gari design gani? Angalia vizuri hapo. Angalia hiyo. Jiulize ni gari design gani? Angalia vizuri. Umeona hiyo? Ndio mkae mfahamu kwamba tunapotembea barabarani kuna mambo mengi sana tukutana nazo. Na hata hizi ajali zingine zinapotokea tokea huwa ni ajali ambazo si katika ajali ambazo za kawaida, ni ajali ambazo huwa zinatengenezwa.
Nadhani mnaelewa vizuri. Ndio tunaambiwa tunapotoka asubuhi nyumbani kwetu tuombe dua, tunaporudi majumbani mwetu tuombe dua. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo katika jicho la kawaida tuvioni, huwa tunakutana navyo pasi na kuvifahamu vitu vinatokea katika design gani. Sisi tunapokuwa tumeomba dua huwa Mwenyezi Mungu anatunusuru. Tunapokuwa tunaomba dua huwa tunapata ulinzi na kinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuishini kwa dua. Na dua sio mpaka uombe kwa Kiarabu au kwa lugha nyingine. Dua hata kwa Kiswahili unaweza kaomba, kwa maana kwamba unapotoka nyumbani kwako unao Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nakutaka ulinzi kutoka kwako. Hii ni asubuhi, nimeamka salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, natoka naenda kazini kwangu sehemu fulani. Mwenyezi Mungu niepushe na kila aina ya shari katika barabarani ninapoelekea kazini kwangu, na nijalie ninaporudi nyumbani nirudi nyumbani salama. Omba dua, Mwenyezi Mungu atakunusuru. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mara nyingi huwa vinatokea sana katika jamii yetu iliyotuzunguka. Asante.
Hii ilikuwa ni katika sehemu ambayo ndani ya jengo ambayo ni gofu. Huyu bwana mkubwa alikuwa alienda nyakati za usiku, akakutana na kiumbe cha aina hii cha ajabu ajabu wa aina hii. Hebu angalia vizuri, ni video ambayo ni fupi, lakini kuna kitu kitaonekana kile kile, angalia vizuri kile, ngoja tugandishe hapo, angalia vizuri, hiko hapo. Naam, huyu kijana akaamua kukimbia.
Kuna huyu bwana mkubwa alikuwa amepita sehemu ambayo kwenye stendi ya treni, akawa anasubiria usafiri. Lakini nyakati ambazo hazikuwepo ni nyakati ambazo muda huo ulikuwa sio muda wa treni, na ni nyakati ambazo watu wengi walikuwa tayari majumbani mwao washalala. Sasa akawa amekaa katika hii sehemu, lakini baada ya kukaa hii sehemu, baada ya muda akaanza kujichukua video kwa ajili ya kujiweka katika mazingira yaliyokuwa mazuri zaidi, ili asiwe mpweke. Lakini ghafla akakutana na tukio ambalo lilimfanya hajihisi tofauti kabisa. Tena baada ya kipindi akazimia kabisa tukio lililotokea. Hebu tazama, ukuta na tukio kama hili, ungekuwa ndo wewe ungefanya kitu gani? Angalia vizuri hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini kisha chukua mafunzo kwamba hutakiwi kutembea bila kusoma dua, hutakiwi kulala bila kusoma dua, na hutakiwi pia kuishi tu pasi na dua. Tudumu sana dua, lakini tusisahau ibada. Asante. Angalia hii video kisha weka comment yako hapo, lakini main point mshaifahamu kwa maana kwamba ni dua. Asante. Video nyingine ni hii. Kuna huyu mwanaume alikuwa ipo na mkewe. Mkewe alikuwa kama hivi anacheza mchezo wa gofu, lakini ghafla mlango ukajifungua. Ikabidi mume atoke aende akaangalie kuna kitu gani ama kuna mgeni ama ni nini, lakini akuchungulia nje hakuna mtu. Pulizana, lakini ghafla kiti kaanza kutembea kama hivyo, wakabaki wanajiuliza na kukimbia. Angalia vizuri, huyu mwanamke mlango anajifungua kule, mwanaume anaenda kule, lakini ghafla kiti kinaanza kutembea, kiti kinaanza kutembea kama hivyo. Tuchukue tahadhari ndugu zangu, tuchukue tahadhari katika majumba yetu tunayoishi, tuchukue tahadhari kwa sababu viumbe hivi viovu vipo vingi sana. Mwenyezi Mungu atuhifadhi tu, Mwenyezi Mungu atuhifadhi insha Allah. Kwa tuchukue tahadhari ndugu zangu, ili tupate kurahimewa, tupate kinga dhidi ya hivi viumbe ambavyo ni viovu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tudumu na udhu, tudumu na dua, tudumu na ibada. Usisahau kutufollow. Asante. Tukio lingine ambalo tumekuletea leo ni hili hapa. Hii ni video ambayo ilichukuliwa na CCTV camera, na katika video hii kunaonekana kuna kivuli kikiwa kinapandisha juu katika hali ya design hii. Hebu tazama hichi kivuli rafiki yangu, kisha niambie ni kitu gani hichi. Kile kinapotelea kule. Je, hichi kivuli ni malaika? Hichi kivuli ni majini? Hichi kivuli ni kitu gani? Nadhani mnaelewa vizuri. Cheupe cheupe hicho, mithili ya moshi. Umekiona vizuri? Mithili ya wingu fulani hivi, ndipo katika design hiyo. Jiulize ni kitu gani? Sisemi kama hichi ni huyu ni jini au ni malaika, hapana, sisemi hivyo. Ila ni katika viumbe ambavyo tunaishi navyo, ipo viumbe vya design nyingi sana. Almuhimu tu ni kuishi kwa tahadhari ili uwe sawa na maisha yako yakae vizuri zaidi. Tuishi katika mfumo wa kumtegemea Mwenyezi Mungu, Lakini pili, tuishi katika mfumo wa kuomba dua mara kwa mara. Unapoingia nyumbani kuna dua za kuombwa, unapotoka nyumbani kuna dua za kuomba, unapotaka kulala kuna dua za kuomba, unapotaka kujimai kuna dua ya kuomba, yani kufanya mapenzi na mkeo au mume wako kuna dua ya kuomba. Lakini pia unapotaka kula, unapotaka kwenda chooni, unapoingia chooni pia na kutoka chooni kuna dua za kuomba. Hata unapoenda ofisini kuna dua za kuomba. Hata unapovaa nguo mpya na kuvua nguo kuna dua za kuomba. Kwa hizi dua ndio silaha zetu sisi. Dua ndio silaha tunatakiwa tuishi nayo dhidi ya hivi viumbe. Mantiki yangu ni kufundisha tu, nipate kuwafumbua watu wapate kufahamu umuhimu wa dua. Nadhani nimeendelea vizuri eh? Na video inayofuata iangalie pia. Katika video hii anaonekana kijana. Huyu kijana alikuwa amelala usiku wa manane, usiku mzito, lakini akiwa amelala, ghafla hapa dirishani kunaonekana kuna kiumbe, haijajulikana ni kiumbe cha design gani, kinaonekana kikiwa nje ya dirisha. Angalia vizuri, hatujakijua ni kiumbe gani, kikionekana kikiwa nje ya dirisha. Naam, angalia vizuri. Lakini ghafla kuna shuka hilo au jifunika, angalia hilo limeondoka katika hali ya design hiyo, ilikuwa imepotea katika hali ya design hiyo. Na kuna nyingine huwa wanaonyesha michezo kama hii katika hali tofauti tofauti. Sasa jiulize, hili tukio limetoka itokaje? Hapa kuna angalizo nataka nilitoe. Angalizo hili ni namna ya kulala kama tulivyofundishwa. Tumefundishwa tunapotaka kulala tusilale kama hivi. Lalia ubavu wako wa kulia na mkono wako wa kulia uegemeze katika kichwa chako, sawa eh? Lakini pia lala kwa kuelekea kibla. Kama kibla kitanda chako kimekaa kijaelekea kibla, basi lalia wazo wa kulia tu, sawa. Usilale hivi. Kulala hivi ni hatari. Hivi shetani anaweza kukuchezea anavyotaka yeye. Ukilalia ubavu wa kulia hali yako umesoma dua, hatutokea shetani yoyote wa kibinadamu au wa kijini kuja kukuchezea. Tahadhari tuchukue jamani, usiku ni mnene, usiku ni mzito. Kuna watu wanasubiri usiku ufike tu kwa ajili ya kuwachezea wenzao. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana ndugu zangu, ili Mwenyezi Mungu atunusuru na hivi vitu. Asante, usisahau kutufollow. Hivi ushakutana tukio kama hili, kama huyu dada kalala, maskini ya Mungu. Baada ya kulala anajiona mlango unafunguliwa, mara shuka linaanza kumdondoka. Hebu jiulize, mando wewe nakuwaje, utafanyaje hapa? Kwa siku maana kama hivi kalala, lakini ghafla akaona mlango unafunguka, lakini muda mwingine hapo hapo shuka linaondoka, alivuta onekana. Utafanyaje katika hali design hii? Simeelewa vizuri eh? Inawezekana hii kama imetengenezwa, lakini kaa ufahamu kwamba kuna watu vinatokea kiuhalisia hasa. Sasa kabla ya kutokea kiuhalisia, lala na dua. Kabla ya kutokea kiuhalisia, dumu sana na ibada. Lakini nyakati za usiku kabla ya kulala, unachotaka kufanya ni kitu kimoja tu. Unachotaka kufanya ni kitu kimoja tu. Tia udhu wako, vaa nguo ilikuwa safi, ilikuwa nzuri ya kulalia, ingia kitandani, usijishike sehemu za siri, soma dua. Unaweza kusoma dua, jipulizie katika kama taratibu za dua zilivyo, lalia bavu kulia. Insha Allah hatatokea kibwengo, mchawi, jini wala shetani kukuchezea kwa dua atakayosoma usiku mpaka pale utapoamka insha Allah. Vitu tumefundishwa vingi sana, si kwa nini huwa hatuvifanyi? Si kwa nini huwa tunachezewa, tunapigwa chata usiku wa manane. Umelala unaamka na chale, umelala unaamka na muuli, umelala unaamka umechoka, umelala umeamka miguu yako imejaa matope. Inakuwa ni mitihani juu ya mitihani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuhifadhi insha Allah. Maana kuna wengine wanalala wanaamka wamenyolewa nywele, hajui nywele zimeenda sehemu gani. Kwa hiyo huu unakuwa ni mtihani. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atunusuru, na Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, na Mwenyezi Mungu insha Allah atujalie tuwe waja wake waliokuwa wema na tuepushe na machafu. Alkamali lillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usiache kutufollow hapo. Asante. Hii video ilikuwa katika sehemu moja katika zile sehemu ambazo za maonyesho na michezo mbalimbali. Naam, wengi tumezoea Tanzania hapa kwenda Sabasaba na katika sehemu zingine za kumbi. Aonekana hawa dada hapo watatu na kuna mtu mmoja hapo pembeni nadhani wa kiume au wanafurahia. Hebu angalia vizuri.
Kuna huyu mmoja baadaye ya ghafla anaonekana ghafla kapotea katika mazingira yasiyoeleweka. Alikuwepo hapo, wanajiuliza kaenda wapi huyu? Huyu umeona vizuri huyo? Lakini ghafla akaonekana amepotea katika mazingira ambayo sio yenye kueleweka. Sawa eh? Walikuwa hapo wanne design hiyo. Lakini wanne hao walivyokuwa hapo, kuna kiume kavaa suti pembeni, kuna kike huyo, huyu na yule. Lakini baada ya hapo wakawa na enjoy kama hivyo. Lakini baada ya muda kidogo huyu mmoja akaonekana akiwa hayupo, kapotea ghafla. Wakawa wanajiuliza huyu mmoja alikuwa ni nani hasa? Itie akilini hiyo, ichukue hiyo. Nachokuomba usisahau kutufollow. Asante. Kuna huyu bwana mkubwa mmoja, huyu bwana mkubwa anaitwa Richard. Richard bwana aliamua kutoka na kutoka akaingia msituni. Dunia na mambo hii. Alipofika msituni kule, alichokifanya yeye akawa yupo peke yake na vyakula vyake, akawa anafanya kamera, anachukua video, kisha baada ya hapo akawa anajiposti. Lengo ni kuenjoy peke yake, yani ku refresh mind. Sasa siku hii kati ya usiku ipo, wakati anajirekodi anachukua video, kuna viumbe vikaonekana vikimsogelea, vikimnyemelea, lakini vipo katika hali ya kivuli. Angalia vizuri huku nyuma, kama vivuli vile, unaviona vizuri eh? Ambavyo ni virefu kweli kweli. Yeye alikuwa hajui hili wala lile, aendelea kurekodi, lakini yupo katika hali ya design ile, vikamsogelea kama hivyo, afu ni vingi sasa. Kama vinauliza ndio wewe Richard, nafanya nini hapo? Lakini ghafla alipogeuka nyuma akawa haelewi, ikabidi akimbie, na kesi ikaishia hapo hapo. Sasa ni vitu vya kuchukua tahadhari sana. Nimesema tena, katika miongoni mwa sehemu ambazo hawa viumbe wanaishi ni katika miti, miti mikubwa, ama mapolini, au kwenye mapango, au baharini, au majumbani, majalalani, katika kile sehemu wanapatikana hawa viumbe wapo. Kwa hiyo tuishi kwa tahadhari. Nachokomba usiache dua, usiache ibada, lakini pili, jitahidi sana udumu na udhu, lakini isitoshe mtegemee zaidi Mwenyezi Mungu kwa kufanya mema na kuacha machafu, ili upate kurehemewa, upate kheri kubwa zaidi zaidi na zaidi. Asante. Kuna huyu bwana anaitwa Host Hunters au Host Hunter. Huyu bwana kazi kubwa ni kwenda kutafuta mizimu. Dunia na mambo hii, kwa imani yake, lakini mwenyewe huwa anatembea kwenye makaburi na kutafuta mizimu. Siku miongoni mwa siku akatoka zake akaingia katika misitu, akakutana na tukio kama hili katika upande wa makaburini, akaona kuna kiumbe kimekaa katika namna ile. Ikabidi aanze kunena kwa lugha anayejua yeye, kisha aanze kukifuata kile kiumbe. Kwa kasi ya ajabu kile kiumbe kaanza kukimbia. Hatujajua alikuwa ni jini, alikuwa ni mchawi, kilikuwa ni kiumbe gani. Lakini kwenye kukimbiza kimbiza, baadaye huyo Host Hunter akateleza, maskini ya Mungu, chini chali, kuja kuinuka kile kiumbe kishapotea zamani. Kwa hiyo mwisho wa siku akawa amekikosa. Kwa hiyo hawa ni ma host hunter, wanajiita host hunter, ambao hawa kazi yao kubwa huwa wanakamata majini wenyewe wanavyojinasibisha kwa njia wanazozijua wao. Sasa basi, nikwambie kitu kimoja, hatutakiwi kuwa na bifu na majini. Hatakiwi kuwa na mabifu na majini, kwa sababu majini wapo walikuwa wema, ila tunatakiwa kuwa na uadui naye ni yule sheitani. Sawa eh? Tunatakiwa tuwe na uadui naye ni yule sheitani. Hakika sheitani kwetu sisi wanadamu ni adui. Fattakhidhuhu aduwa. Hii ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, atuambia hivyo. Hakika sheitani kwetu sisi wanadamu ni adui yule, basi na sisi tumfanyie uadui. Sasa huwezi kumfanyia uadui sheitani mpaka ufungamane na ibada za kumtii Mwenyezi Mungu. Huwezi kumfanyia uadui sheitani mpaka uhakikishe kwamba Umeachana kabisa na mifumo ya kisheitani, unaiacha mifumo ya kisheitani, unabezi katika mifumo ya kimungu Mungu, unabezi katika mfumo wa kufanya ibada, unaswali, unatoa sadaka, ni mtu ambaye kauli zako zinakuwa ni tamu kwa watu, mtu ambaye siye mwenye kuwadhuru watu, mtu ambaye unajinasibisha na sifa zilizokuwa nzuri, mtu ambaye utaishi katika hali ambayo ya kumtii Mwenyezi Mungu na kumwasi sheitani, basi hapo utakuwa sheitani umemfanyia uadui. Sawa eh? Kwa hiyo katika mfumo halisi ulivyo ndio huu. Ni kuombe tu kama bado hujatufollow, hebu tufollow bwana, unachelewa sana. Sawa eh? Unachelewa sana. Hebu ni follow hapo. Jina langu naitwa Dr. Mangulingwa. Na YouTube yangu kwa sasa hivi haipo, haijapatikana, lakini muda si mrefu insha Allah itakuwa ipo hewani. Kwa hiyo nachokwambieni niombe ni dua tu. Kuna mistake ilitokea kidogo ikazuiwa, kwa insha Allah itarudi tena muda si mrefu insha Allah. Kwa hiyo nachokwambieni niombe ni dua, na insha Allah Mwenyezi Mungu atufanyia wepesi katika kila aina ya nyanja. Asante. Usisahau kutufollow. Hebu vuta picha. Ni nyakati za usiku, upo wewe na familia yako ndani ya gari, kisha mnatoka safari moja mnaelekea safari nyingine. Inafika mbele, unakutana na tukio kama hili. Katikati ya barabara mnamkuta kuna mtoto ambaye amekaa katikati ya barabara, na ndani ya usiku mnene, saa 8 za usiku, saa 9 za usiku, na ni sehemu ambayo haionyeshi ishara yoyote kama kuna nyumba ambayo mtu mtoto katoka. Ungefanya kitu gani? Basi tukio hili liliwakuta hawa watu ambao ni familia hawa, walikuwa wapo ndani ya gari yao, wakapita sehemu kutoka katika tukio kama hili. Hebu jiulize, acha komenti yako hapo. Unadhani ni kitu gani hichi? Je, huyu ni mtoto au ni wezi wametega mtego kwa ajili ya kuwakamata au kuwaibia, au ni mdudu au ni shetani au ni kitu gani? Hilo swali bakisha kichwani kwako. Mimi nataka unipe jibu tu hapo. Nadhani umenielewa vizuri eh? Ni hivi ni vitukio ambavyo huwa vinatokea sana wale watu ambao wenye kusafiri na magari mikoani. Ndugu zangu, mkikaa chini mkaelezwa visa vinavyowakumba hawa ndugu zetu watembea na magari, malori ya kusafisha mizigo au mafuta kutoka Tanzania kwenda nchi jirani, humu katikati humu, au kutoka nchi nyingine kwenda nchi nyingine katikati humu, wanakutana vitu gani? Life yao ikusimulieni, huenda usitamani kufanya ile kazi. Na nyinyi wanawake ambao waume zenu wanafanya kazi hizi, muheshimu sana waume zenu, kwa sababu wanapitia changamoto kubwa sana wakati za nyakati za usiku ama mchana wakiwa barabarani. Au wewe mwanamke ambaye mke wako anafanya kazi ya kuendesha malori au anaendesha gari za abiria, basi hawa wanakutana na changamoto nyingi sana barabarani. Muheshimu sana mme wako, lakini pia muombe dua sana mme anapotoka kuelekea kazini kwake, kwa sababu dua ya mwanamke ikimwombea mme wako akienda kazini, basi ni kinga kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ninachokuombeni kitu kimoja, acheni comment hapo chini. Tukio kama hili kutokea usiku manane, wewe utafanyaje?
Hii ni video nyingine ambayo video hii inaonyesha ni nyakati za usiku, mtoto anatembea, ghafla kuna kitu kamsukuma kwa kasi sana, mtoto akadondoka. Na hii ni hatari sana. Ni huyu mdudu alikuwa amempush katika namna tofauti sana kama hivyo, mtoto akadondoka. Video tatu ni hii
ambayo hii video ilitokea katika sehemu fulani ambayo kuna kijana huyu alionekana akipita katika corridor design hiyo, lakini kwa bahati mbaya akakutana na kitu ambacho cha ajabu mbele yake. Ni kivuli cha aina hiyo kilikuja kikamsomba, kikampiga juu, kikaanza kumvuta. Kijana akaona ni mtihani. Angalia vizuri, kijana akaona huu sasa ni mtihani. Angalia vizuri hicho hicho, maana vizuri eh? Ndio jinsi ambavyo ilivyo. Nadhani muona vizuri hapo. Hii ni katika tukio ambalo lililotokea. Kwa hiyo ninachokuomba usisahau kusubscribe, usisahau kulike na comment. Lakini pia nakuombeni kitu kimoja. Hii ni Mangulingwa TV au video za kutisha na za majini. Nachokuomba tu follow kule TikTok. Ukiona wengine sio mimi.
Inaonyesha mtu ambaye alikuwa ajirekodi, ana tabia za kujirekodi rekodi katika nyumbani kwake.
Na wakati anajirekodi alinasa tukio, kuna kiumbe kilipita katika sehemu yake ambayo ajirekodia katika mlango mule. Kuwa makini, angalia vizuri, tutaizuma picha vizuri kabisa. Chombo kile kishapita, simeelewa? Anakwambia hal raaita dhalik, hivi umeona chochote kile? Angalia vizuri, angalia vizuri huku kwenye mlango, angalia hapo, na dua jekundu hiyo. Kwa makini, inavutwa hiyo. Unaona chombo kinapita? Basi hii ni mazingira ambayo mashetani wapo katika majumbani kwetu. Tunaishi nao hivi viumbe, na hivi viumbe tunavyoishi navyo sio vyote ambavyo vinaleta madhara, hapana. Kuna wengine wanaishi kama sehemu ya kuishi tu na hawazuru watu, lakini kuna wengine wanaishi katika hali ya kuwazuru na wanahojionyesha basi sisi tupo. Hata vizuri kabisa ni hiyo. Kuna kitu kivuli kimepita kule, na asili ya hichi kivuli kikipita mara nyingi huwa hakinaga mifumo ya kwenye cha kuwa na kivuli, yani kivuli hakiwezi kuwa na kivuli, yani chenyewe ni kivuli haswa. Kwa hiyo hakuna masuala kuwa na kivuli. Tunakuja na video hii, hebu itazame hii video. Ilikuwa nyakati za usiku katika tarehe 27 mwezi wa 7, lakini mwaka huu huu 2022. Hii ilikuwa ni hospitalini, hospitali ambayo wanaonekana baadhi ya watu hawa hapo hospitali wanasubiri huduma, wapo sehemu katika mabenchi wanasubiri huduma. Ni nyakati za saa 8 na dakika 45 za usiku. Hebu tazama ili tukio lilotokea hapa. Tazama hili tukio lilotokea hapa. Kipindi hawa bwana wakubwa wapo hapa, ghafla kwa daktari anatoka ndani mbio, hali kama hiyo, hakujua akimbia kitu gani, kitu kinadondoka, lakini ghafla kuna kiti kikawa kinakuja katika design hiyo. Hebu tazama, kikajigeuza. Aisee, aka mimi nakimbia. Kala ustadhi huyo. Naam, mbona vizuri hapo? Hebu chukulia li jambo likutokee wewe, utafanyaje ndugu yangu? Limekutokea wewe, utafanyaje? Angalia vizuri, angalia vizuri hicho kiti, angalia vizuri, kimejigeuza, then mwendeshaji haonekani, utafanyaje? Ustadhi kakimbia, maustadhi hao wamekimbia. Kwa hiyo tuchukue tahadhari ndugu zangu, hivi viumbe vipo, ila vina sifa ya kutokuonekana. Labda pale atakapo wenyewe kujionyesha, atajionyesha katika maumbile ya kawaida, lakini sio maumbile yao halisia. Naam, nadhani mnaelewa eh? Nachokomba tu follow hapo, kisha tunachokuomba tu follow. Asante. Tunasema kila siku jamani, usiku unapotembea usiku ni mkubwa. Huyu kijana na mkewe walikuwa wanatoka safari, wanaelekea safari nyakati za usiku. Angalia vizuri, safari ya mbali kidogo, lakini kwa mbele kidogo wakaona kuna kitu kimesimama, kiumbe kile kina nguo nyeupe, lakini kipo katikati ya msitu. Wakaona huu ni mtihani. Ni hao, angalia vizuri kabisa, ni hao, na ni usiku mkubwa. Asa vuta picha, unakutana na kiumbe kama hichi nyakati ya usiku, itakuwaje hasa? Wakaona warudi reverse kwa ajili ya kukimbia kile kiumbe. Huwezi kupita hapo ndugu yangu. Swali wewe ndugu yangu, utapita hapo? Huwezi kupita. Kiumbe ambacho hakieleweki, kipo kwenye mazingira ya hatari, usiku mnene, kiza kikubwa, huwezi kupita. Video nyingine ni hii, ambayo hii video kuna kiumbe kilinaswa, kinaangalia kile, kinawaka, macho yake ni yenye kuwaka kile, kiangalia vizuri kwenye kichaka hicho, angalia vizuri kwenye kichaka hicho, ni hichi kiumbe ambacho macho yake ni yenye kuwaka waka kile. Jiulize ni kiumbe gani? Lakini ni kiumbe ambacho chenye asili sura yake kama cha aliens, sura yake kama ya aliens, lakini macho yake ni yenye kuwaka, kimejificha katika kichaka. Jiulize ni kiumbe cha design gani hicho. Video yetu nyingine ambayo tunaielezea ni video hii. Kuna huyu kijana ambaye alikuwa akilala ndani ya chumba chake, huwa anakutana na mitihani mingi sana. Huwa anakutana kuna kiumbe kinamkaba, maumivu makali, halali kwa raha. Lakini ikafika kipindi akaamua ategeshe CCTV camera katika chumba chake, akaja kunasa tukio hili kwamba kuna kiumbe kilimsimamia kwa nyuma, lakini hichi kiumbe kilikuwa kinaonekana katika hali ya kuja na kuondoka, kuja na kuondoka, kuja na kuondoka. Ndio akajua hii nyumba haipo katika hali iliyokuwa nzuri. Ndio tunaambia ndugu zetu tuwe tunalala na dua, tulale kwa kusoma dua, tusilale kama maiti, tuombe dua jamani. Naam, video hiyo.
Video nyingine ni hii iliyorekodiwa katika ofisi. Ofisi hii ilikuwa nyakati za usiku, watu washaondoka. Kulionekana kuna matukio ambayo yalitokea ya ajabu ajabu sana. Angalia hicho kiti. Angalia vizuri kabisa hicho kiti. Angalia vizuri hicho kiti. Unaona eh? Mara TV inajiwasha, mara kitu kinatembea huku, mara kitu kinafanya hivi. Sasa hicho kiti kaonekana kikiwa kinajibeba, kinajiinua juu na kushuka chini chenyewe. Na hapo chini kuna alama kama damu damu zinamwagika, zinafutika. Angalia vizuri kiti hicho. Naona kiti hicho eh? Naona hicho kinatembea hicho, na kama kuna hali ya shoti inajipiga ndani ya hicho chumba. Angalia vizuri, angalia vizuri ndugu yangu. Vitu sio tunaposti kwa ajili ya kujifurahisha, tunaposti hivi vitu kwa uhakika, kwa maana vinatokea kweli. Usiombe ya kukute. Naam. Video nyingine ambayo tunakuja kuielezea ni video hii, ambayo hii video ilitokea katika sehemu fulani ambayo kuna kijana huyu alionekana akipita katika corridor design hiyo, lakini kwa bahati mbaya akakutana na kitu ambacho cha ajabu mbele yake. Ni kivuli cha aina hiyo kilikuja kikamsomba, kikampiga juu, kikaanza kumvuta. Kijana akaona ni mtihani. Angalia vizuri, kijana akaona huu sasa ni mtihani. Angalia vizuri hicho, maana vizuri eh? Ndio jinsi ambavyo ilivyo. Nadhani muona vizuri hapo. Hii ni katika tukio ambalo lililotokea. Kwa hiyo ninachokuomba usisahau kusubscribe, usisahau kulike na comment. Lakini pia nakuombeni kitu kimoja. Naam, tunaendelea video zetu za kutisha katika hali tofauti tofauti. Sasa leo nimeletea video hii.